Tumezaliwa, tunaishi, kuna mengi tunayafahamu, lakini hatuyajui undani wake. Ungana nami katika The Great Box. Yafahamu mambo 8 ya kushangaza yanayofanywa na mwili wako ili kuweza kukulinda pasipo wewe kufahamu. Karibu sana. Mimi naitwa jimmygodfrey. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata makala zetu na habari mbalimbali, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Karibu sana. Hii ni The Great Box ya Real Time TV. Enjoy kuwa nasi kila siku. Mwili wa binadamu unafanya mambo mengi ya kibiolojia ambayo mara nyingi ni vigumu sana kuyaelewa. Lakini pia katika mwili wa binadamu una mifumo mbalimbali ya ulinzi ambayo inatulinda na hatari zinazoweza kutudhuru kila siku. Mifumo hiyo ya fahamu inatulinda masaa 24 ya siku, bila kusahau siku zote 7 za wiki katika mambo yote yanayoweza kuhatarisha maisha yetu. Yafuatayo ni mambo ambayo yanafanywa na mwili wa binadamu ambayo ni kati ya hiyo mifumo ya ulinzi wa mwili wa binadamu. Jambo la kwanza ni kupiga miayo. Lengo kubwa la kupiga miayo ni kupooza ubongo. Inawezekana ulikuwa ufahamu ni kila siku ulikuwa ukipiga miayo, lakini leo wacha nikusanue na nikufungue ishu kubwa sana kuhusiana na kupiga mwayo. Kuna siku moja nilikuwa nikipiga mwayo, kuna mshikaji wangu aliniambia kwamba mwayo unaambukiza. Hili swali na kuachia wewe. Je, mwayo unaambukiza kweli? Hata wewe una imani hiyo? Sikiliza, iko hivi: baada ya joto kuzidi kwenye ubongo wa binadamu au baada ya ubongo kuchoka kufanya kazi, vile vile kama ukiwa umechoka sana au una njaa, husababisha oxygen kuweza kupungua kwenye damu na kwenye mapafu katika mwili wa binadamu, na hii hupelekea tatizo la kupumua, na hivyo kupiga miayo husaidia kuingiza oxygen ya ziada katika mwili wa binadamu ili irudishe mwili katika hali yake ya kawaida. Mara nyingi tunapiga chafya pale pua zetu zinapokuwa zimejaa bakteria wa magonjwa mbalimbali ambao hawahitajiki katika mwili wa binadamu. Vumbi pamoja na takataka mbalimbali zinazoingia kupitia pua ndizo zinasababisha kupiga chafya kwa binadamu. Hivyo kupiga chafya ni kitendo cha mwili kujisafisha. Nambari 3 ni kujinyosha. Kujinyosha mwili ni kitendo kisicho cha hiari ambacho lengo lake ni kuandaa mwili kwa ajili ya kazi mbalimbali za kutumia nguvu utakazokabiliana nazo kwa siku nzima. Lakini pia kujinyosha kunaipa misuli ya mwili mazoezi na kuiweka sawa. Vile vile kunarudisha mzunguko wa damu katika hali yake ya kawaida na kumtoa mtu katika hali ya uchovu. Pendelea sana kujinyosha kipindi ambacho unakuwa umechoka, itakusaidia sana katika mwili wako. Nambari 4, kwikwi. Najua umewahi kupatwa na kwikwi, na mara nyingi mara baada ya kumaliza kula chakula huwa tunakutwa na kwikwi mara nyingi. Hivi umeshawahi kujiuliza ile sauti ya ajabu ya kwikwi inasababishwa na nini? Kwa nini ukipiga kwikwi kuna kisauti huwa kinatokea? Na hiyo yote husababishwa na diaphragm, kiungo kinachopatikana ndani ya mwili wa binadamu chini kabisa ya kifua baada ya mapafu. Kazi kubwa ya diaphragm ni kusaidia katika upumuaji pale ambapo unaingiza hewa pamoja na kutoa hewa. Diaphragm hushuka chini ili kuweza kusaidia kuivuta hewa ifike kwenye mapafu, na unapotoa hewa nje ya diaphragm, diaphragm hutulia na kubaki sehemu yake ili kuwezesha hewa chafu kuweza kutoka nje kupitia pua na mdomo. Sasa basi, kuna wakati diaphragm hubugudhiwa na kusababisha kushuka chini kwa kiasi sana, ambapo ni jambo linalosababisha wewe kuvuta hewa kwa kasi isiyo ya kawaida kupitia koromeo lako la sauti. Hewa ikifika kwenye boksi la sauti, sehemu hiyo hujifunga kwa haraka sana ili kuzuia hewa isipite huko, na ndipo kwikwi inapotokea. Mambo mengine yanayoweza kuibugudhi diaphragm na kuisababishia kufanya kazi vibaya mpaka kupelekea kwikwi ni kitendo cha kula haraka haraka au kuvimbiwa. Nambari 5 ni kujikunja kwa ngozi ya vidole vya mikononi baada ya kuloa au kukaa muda mrefu katika maji. Naweza nikakuuliza swali simple sana. Hivi umeshawahi kushuhudia jinsi ngozi ya vidole vyako inavyojikunja baada ya kufua nguo kwa muda mrefu au kushika maji kwa muda mrefu? Na ushawahi kujiuliza na ukajua ni kwa sababu gani ngozi mara nyingi hujikunja na kuwa kama ya mtu aliyezeeka angali wewe ni kijana bado? Na hii hutokea mara baada ya kukaa sana kwenye maji. Watu wengi sana walizani kwamba kujikunja kwa ngozi hiyo kutokana na maji kuingia kwenye ngozi, na hivyo ngozi hujikunja baada ya kuweza kuloa. Lakini wanasayansi baada ya kufanya utafiti kwa muda mrefu sana juu ya nini hasa hupelekea ngozi kujikunja, walisema hapana, sio kwa sababu ngozi ikilowana inaweza ikajikunja. Walikuja na majibu haya kwamba mwili unapokutana na maji maji mara moja hupeleka taarifa na kutafsiri kwamba mazingira hayo yana utelezi, hivyo sababisha mikono kushindwa kushika au kukamata vitu kwa urahisi, na hii yote ni kutokana na utelezi huo uliweza kusababishwa na maji. Hapo mwili huchukua hatua ya haraka sana kuikunja ngozi ya mikono ili kuweza kurahisisha kushika vitu vinavyoweza kuteleza ndani ya maji pamoja na kutembea kwenye utelezi pasipo shida yoyote ile. Watu wote wanaoishi katika baridi, nina asilimia kubwa sana Ushawahi kukutana na vipele vipele ambavyo vinatokana na baridi? Ushawahi kujiuliza hivyo vipele katika ngozi yako huwa vina kazi gani na nini sababu kubwa ya kutokea vipele hivyo? Kazi kubwa ya vipele hivi ni kupunguza kiasi cha joto la mwili wa binadamu linalopotea kupitia matundu ya ngozi. Hivyo kwa kufanya hivi kumfanya binadamu kutunza joto lake la mwili hata katika mazingira ambayo hali yake ya hewa si rafiki kwa mwili wa mwanadamu au katika maeneo yenye baridi sana. Vipele hivyo huweza kusaidia mwili wa binadamu kuweza kumaintain joto kwa muda mrefu. Nambari 7 ni machozi ambayo wazungu huita tears. Ukiwa unalia yanatoka machozi. Nadhani unafahamu vizuri kwamba machozi yanaashiria nini na nini, lakini leo fahamu mengi zaidi. Binadamu zaidi ya kuwa na majimaji yanayopatikana kwenye macho yake, ambayo kazi yake kubwa ni kulinda jicho dhidi ya kitu chochote kile cha kigeni kinachojaribu kuingia jichoni. Mfano, unapokata vitunguu au mdudu anapoingia kwenye jicho, huwa unatoa machozi mengi. Lakini pia kama sehemu uliopo kuna upepo mkubwa ama moshi, ni lazima utatoa machozi. Na pia machozi kama ulikuwa ufahamu hutumika kama kilainishi cha jicho pale jicho linapokuwa linazunguka. Lakini pia vile vile machozi yana kazi ya kupunguza hisia za huzuni zinazozalishwa katika mwili wa binadamu. Wanasayansi wanaamini kuwa mtu anapokuwa kwenye msongo wa mawazo ama stress, mwili wake hutengeneza kitu kipya ili kwenda kubugudhi na kuharibu maumivu yote ambayo mtu anajisikia. Hivyo machozi yanayozalishwa hapa huwa na kemikali na yanafahamika kama natural painkiller. Machozi haya ni tofauti na machozi ya kawaida kabisa. Lengo lake hasa la kuzalishwa ni kwa ajili ya kuondoa kabisa maumivu yanayozalishwa mwilini. Hivyo mpaka hapa tumeona kuwa kuna machozi ya aina tatu, ambayo ni vilainishi, ambayo ni mlinzi wa wadudu ama vitu vyovyote ambavyo vinajaribu kuingia katika jicho, ama ni machozi ambayo yanatuliza maumivu. Nambari 8, kushtuka usingizini. Nikikuuliza ushawahi kutokewa na hali hii, inawezekana utaniambia ndiyo, ishawahi kukukuta hali hii. Umelala ghafla, unashtuka usingizini kwa nguvu sana, kama umepigwa na shoti ya umeme, na akili inarudi ghafla, huku mapigo yako ya moyo yakienda mbio sana. Inawezekana na hali hii ikakutokea pasipo hata kuota ndoto yoyote ile. Basi usiogope au kuwasingizia watu uchawi. Fahamu hii ni hali ya sayansi ya mwili na ni moja kati ya njia mojawapo katika ile mifumo ya mwili ya kuweza kujilinda. Kama haijawahi kukutokea, hii ni hali ya ajabu sana isiyofanywa kwa hiari ambayo huwatokea watu mara tu baada ya kujinyosha kitandani na kupitiwa na usingizi. Mwili hutetemeshwa na kusukumwa kwa nguvu na mtu kushtuka katika hali kama vile kapigwa na shoti ya umeme. Hali hii inaweza kumpelekea mtu hata kuanguka kitandani na kumwamsha mara moja kutoka usingizini. Wanasayansi wanatuambia kwamba pale unapopata usingizi, kiwango cha upumuaji kinashuka ghafla, mapigo ya moyo nayo yanapungua taratibu, misuli inatulia na kurelax. Lakini kitu cha ajabu hapa, wanasayansi wanatuambia ubongo unatafsiri hali hii kama ni dalili za kifo, na hivyo huchukua hatua za haraka sana kuushtua mwili kwa kutetemesha au kuusukuma kwa nguvu sana, hali ambayo humfanya mtu kuruka ama kuamka kutoka usingizini kwa kuruka, kitu ambacho sio hali ya kawaida. Hali hii ikimtokea mtu huambatana na kuongezeka kwa mapigo ya moyo sana, kuhema kwa haraka haraka, na kwa wakati mwingine mtu kutokwa na jasho jingi sana. Wakati mwingine mtu huamka ametoa macho sana, na kama utakuwa unamwangalia naye huishia na kuangalia tu huku akikosa cha kukujibu. Endapo utamuuliza vipi, kuna tatizo gani, naye atakwambia kwani vipi, kwa sababu hajui kitu ambacho kilikuwa kikiendelea. Na mwili wako ni zaidi ya unavyojua. Jambo la msingi ni kuondoa hofu, kwani mwili wako unajua nini ufanye na ni kwa wakati gani ili kukulinda dhidi ya magonjwa usiku na mchana katika siku zote za maisha yako. Shukrani sana. Na hayo ni mambo 8 ya kushangaza yanayofanywa na mwili wako ili kuweza kukulinda pasipo wewe kufahamu. Shukrani sana. Mimi naitwa Jimmy Godfrey. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na makala mbalimbali, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Panapo majaliwa tutakutana tena. Bye bye.